Kwani nyinyi mmezaliwa hapa mpaka unasema sijui nitaenda wapi na ndugu yangu? Nendeni huko mlipotoka na ndugu yako, niachieni nyumba yangu, niachieni nyumba yangu. Na nini mimi Jeje? Na nini mimi Jeje? Niongee na nini mimi Jeje? Eh? Au niongee na masikio, niongee na pua ndio ujue namaanisha nataka hela. Sasa nakwambiaje? Natoa kila kitu humu ndani muondoke. Sijui umenielewa? Lete funguo, lete key. Lete huyo Aziz Ki.
Naomba usifanye hivyo tafadhali, nakuomba.
Nipe Aziz Ki. Nipe funguo na namaanisha nipe funguo, sio Aziz Ki mchezaji wa Yanga. Chizi we. Nitakuchokonyoa sikio wewe. Unawasha sikio nikuchokonyoe. Sasa eh? Pumbavu. Yaani nyinyi mnakaa tu mnamaliza maliza. Cheka angalia chake kitafa hiki kitobo chake kimekonda. Yaani kitobo mkimaliza sikioni kitobo, funguka nikifungua kitobo chake sikioni.
Naomba usifanye hivyo.
Nifanye hivyo nini? Toa kono lako hapo usinishike mimi. Sawa? Hii nyumba kuna mtu anaitaka. Tena na miezi 6 anataka kulipia. Wewe na huyo ndugu yako nimewachoka. Sasa kuanzia leo hii kama hauna hela, kama hauna hela, kama hauna hela, nikupangishe chooni kule, vyombo vyako peleka chooni, kule chooni ndio bure, na kupangisha bure chooni. Unaweza kukaa chooni? Unaweza kukaa chooni watu wanapoenda kukata gogo, unaweza kukaa? Harufu yake ya manukato ya chooni unaweza kuvumilia?
Naomba basi tuzungumze kidogo.
Sasa uzungumze ya nini? Unatoa chozi unalia, unanililia nini? Mimi nishalilia zamani, mimi nishazika baba, nishazika mama, mimi sina ndugu. Kwa hiyo ukilia machozi yako ukilia, mimi naona kama mvua tu unanyesha. Nisikilize nikwambie, mimi sina maneno mengi. Leo nimekuja kimbwaimbwai. Huyu viatu naingia na viatu kwa sababu nyumbani kwangu. We, we. Nitakuchoma sikioni, nitakuchokonyoa. Pumbavu. Pumbavu. Yaani leo sina huruma, sina nini. Pumbavu. Sina huruma, sina nini, kwa sababu ukionea onea sana huruma watu, mwisho wa siku huruma utakuponza. Sasa kama huruma mimi sitaki uniponze huruma. Hebu toka, nitakupiga wewe. Mnamiliki tu mishangazi kaje sasa. Wewe unatoa hela.
Nakuomba, nakuomba.
Eh?
Tutaenda wapi mimi na ndugu yangu sasa hivi? Mimi sina popote pa.
Wewe. Ah. Kweli. Nakwambiaje? Hauna hela? Maisha ya mjini yamekushinda, rudi kijijini. Mashamba yapo kibao ya kulima. Ah.
Naomba nisaidie.
We. Sitaki niwaone humu ndani. Sawa? Chukueni manjenga yenu, amumiliki hata vitu vya maana, mnamiliki tu mishangazi kaji afu mnakaa humu ndani. Chukua shangazi kaji yako mkoani kwenu, sijui wapi, mimi sipajui. Vitu vilivyobaki ndani hivi nazuia.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Shoga yangu, hela yangu wewe saa 5 tu ikifika mimi hela yangu ya mchezo nakuletea. Sasa hivi mpaka saa 9 hela yangu vipi? Ah, shoga. Ndio maana nimekuja kukuwahi, maana wewe mdomo wako mchafu. Ungekuja kuniwashia moto kwa ningepata haya kwa majirani zangu jamani. Ah, samahani sana. Ikifika saa 5 hela yako nakuletea. Wewe mpaka saa 9 hela yangu hujaniletea kwa sababu gani? Sasa ninavyokuambia hela yangu ya mchezo saa 12 nipo nyumbani kwako. Saa 12 niko nyumbani kwako. Na kama hela hujaniletea, bibi ndani kama kawaida yangu. Wanaonijua wanacheza mchezo wanajua. Nataka nibebe kitanda chako, godoro lako, mume akirudi atalala chini na mume lazima anikute. Kwa vile yangu ya mchezo saa 5 kuletea nyumbani kwako, hela yangu saa 12 huja kuichukua. Sikiza basi Maria, nikwambie kitu. Shoga yangu mimi najulikana. Kijumbe mimi sina babaifu, sina umbambamba, kijumbe mwaminifu. Hela yako wachukua kwa wakati, ila kuna mtu bado hajatoa hela ya mchezo shoga yangu, unavyokuambia hapa. Ninachotaka pesa, pesa mama. Hela yangu nimekuletea kwa wakati, hela. Hela. Sitaki maneno na mtu. Hela. Nataka hela kwa sababu hela yangu mimi ninavyohangaika baba yangu za miogo. Nataka hela yangu. Basi sawa Maria, sawa, nimekuelewa shoga yangu.
Tayari mimi nimefurahi sana.
Yaani ndugu yangu bwana, kama nilivyokuambia. Awamu hii sitaki nikuangushe. Ndio maana nimeleta kwenye chumba safi. Clear kabisa, kina mbamba.
Mimi bwana hujaniangusha.
Hapo awamu hii umenifurahisha. Yaani hela yangu inaonekana imekuja kihalali.
Lakini pia ukivitaka vile vya 7,000 ambacho chumba hakina milango unatumbukia juu tu kama chupa ya chai kipo.
Eva kama mwaka jana Mama Juma kule bondeni kule umenipeleka kule. Oya, hatari yani nakaja kudumbukia dubu.
Ah, sasa kile kule mwamu wewe bwana Bonge, tatizo wewe ulitoa pesa ndogo. Mimi bwana dalali international, mimi mwamu nimesoma.
Yaani na kwa ya kwangu mimi jeje. Na nini mimi jeje? Na nini mimi jeje eh? Na haya masufuria haya ambayo meusi. Siwezi kumpelekea mke wangu, napeleka pale anaenda kupimwa siso. Nyie si hamtaki kunipa hela yangu.
Sio kama hatutaki, ni vile tu halijakaa sawa. Mimi nitakupa tu pesa yako babangu. Naomba tu tusaidie wenzio.
Sawa, sawa, unavulia unanitia simanzi. Ukilia unanikumbusha mbali. Unanikumbusha usie kifo cha baba na mama. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua ni mtu mzima sana. Eh? Vipi? Eh? Tumalizane basi. Eh? Unasemaje? Haujajua namaanisha nini? Namaanisha hivi, asi na chanya zile zikikutana zile chui zile kiguu kinacheza cheza tu, kiguu kinacheza cheza kama kuku umemchinja kuku ile baba yake anaruka. Unasemaje? Eh? Uko tayari? Eh? Eh, Fadhausi tukate tuka na nini mimi? Na nini mimi? Eh? Eh, kipaja kama kuku eh? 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 Ubali? Eh, shika. Shika basi, nimekuonea huruma, shika.
Kweli?
Eh. Yeah. Unapenda vya dezo dezo eh? Unapenda vya dezo dezo? Hapa kazi moja tu, sidanganyiki na mapenzi wala nini, nataka hela na shida na hela. Kama mapenzi napata kwa mke wangu huko, nikienda kule saizi kashalala, hapo hapa nilipokuwa na kijungu basi. Kijungu kimekaa kama mnara au mlima Kilimanjaro. Chizi we. Sidanganyiki mwenyewe na mke wangu Mama Ashura Mikwapa yupo huko. Bonge la jitu Mama Ashura Mikwapa. Ana zigo hilo kama furushi la mtumba. Likilala pale kama limelala tembo. Na enjoy. Sasa mimi nataka hela, sidanganyiki na mapenzi. Eh, Fadhausi nini unataka kumbe Fadhausi hata lolote kuna siku alikuwa anaongea ongea kumbe alikuwa anataka kitu fulani kwangu. Uniharibie nini? Ah, hiyo niligundua. Kumbe laini laini sitaki. Toka. Hela yangu bwana, sitaki kuwaona. Kama una geto unaonyesha funguo. Mimi na geto naonyesha funguo. Ukiwa na hela utanitafuta. Hakuna vya bure. Ukiwa na hela utanitafuta. Hizi takataka zenu sitaki kuziona. Kila kitu cha kwenu toeni hapa. Leta mpangaji mpya hapa. Mimi ndo baba hausi. Faza jengo. Sitaki kuona takataka hizi. Toka, toa, toa kabisa, natoka mlangoni kwangu sikae. Pumbavu. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Na nini mimi? Na nini mimi baba mwenye nyumba? Mbona mnilipi kodi nyinyi? Mnataka mitetemeko sumu? Hala. Toka, toka, utajua mwenyewe. Na nasema muame muondoke hapo. Mimi nishafu na haya.
Dada anagombana na mwenye nyumba kisa kodi yake. Maneno ya kashfa anatolewa, utu wake na heshima anavunjiwa hadharani, hadharani.
Ninapokuambia hiyo simu yako hiyo iweke attention. Nikipiga tu simu unakuja kuchukua hela zako. Umeelewa shoga yangu? Sasa saa 12 mimi nakuja saa 2. Hela yangu. Hujanipa hela yangu kama kaida yangu. Yaani kitanda nabeba. Kama kwa damu nabeba TV mbele. Sijui redio mbele. Utakuta nyumbani kwangu na ukija kule vinazidi bondi, maana ukija kwa damu ukaenda si vinajaa. Sasa hela yangu ikija kuchukua vitu vyako, ukija kuleta hela yangu na kujazia riba juu. Sio bure, riba. Hela yangu utalipa na riba utaleta. Madija. Sasa kama nilivyokuambia shoga yangu, mimi naondoka. Baadaye ikifika tu 12, sidika utafika 12, unakuja kuchukua hela zako shoga yangu, sina babaifu huo. Na sasa hivi kuja mchezo wangu, mtu mbabaifu namtoa, sitaki babaifu kaja kuonekana mimi kwenye babaifu. Ndio hivyo ndugu yangu, hela yangu. Nenda bibi, nenda bibi, saa 12 natoka na vitu humo ndani. Haya, haya nakuja 12. Au sio? Hey! Mama kijiji nini nikakuletea ubuyu, nakuja shoga yangu, lakini kwanza hela, mambo mengine baadaye.
Dalali, na Hollywood, Industry and Protector. Hivyo vyote vya udalali vyote ninavyo. Kwa hiyo mimi sitaki nipe pesa ndogo kama ile, ndio maana nikakupeleka kule mabondeni. Nikakupe maji.
Fanya kufanya nilipie. Naleta.
Sasa hilo swala limeisha.
Sawa. Na choo hii.
Okay. Choo kile kiko safi. Choo pale kina tiles. Washroom project. Yani kina memory card, kina Bluetooth, kina full AC. Air condition complete iko pale imekamilika. Kwa hiyo ukiingia mule kupata gogo unajiachia, una relax.
Dalali naye kazua kizaza, kauza simu kazua balaa. Dalali, dalali, nafsi yangu inayurumia, nikitazama sina rupia za kumshawishi Cecilia, za kumshawishi.
Baba, niambie familia.
Baba, niliposikia kile kilongalonga ring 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 ring, nikasema leo chupa limeamka na chai leo.
Kama unavyonijua sina kupoa baba. Nielekeze tu.
Baba, yani sina hata cha kupoteza, nikatia kodi zangu, na kama unavyoelewa mambo yangu leo kama mzarau mkeka.
Nimeona
Baba, hebu nipe kai.
Bwana hapa.
Vipi vile vitu vyako?
Yule mtoto huwezi amini. Yaani natoka tu ile ATM simu nikastuka, mtoto kanusa, mtoto ananusa, mtoto mchawi nini? Ila nikasema fresh sio mbaya. Kama kanusa ngoja nimnusishe.
Sema unyama sana. Oya mwanangu, mimi sitaki hata maneno mengi.
Ndio.
Hebu wewe nipangilie leo wapi? Maana nikasema leo kwa sababu najua mgodi umetema kule, mwanangu leo atakuwa humu humu tu.
Kisura, wewe matatizo gani? Hauna utindio wa ubongo. Eti wewe ni mwanafunzi gani au mwanamke gani usielewa? Nimekwambia nyumbani usije uelewi, tukutane hapa uelewi. Lakini licha ya kuachana na hicho, bibi yako kanikimbia mpaka hapa gengeni, mara 10 angenikuta ndani, kanikuta hapa nje na mmenya mteja embe. Jinsi ya kukimbia nimeshindwa. Wewe unataka bibi yako mimi nifanye nini? Kitu kibaya mradi ulizike. Au unataka tuwakatisha mahusiano yetu yafe kabisa? Si ndio? Ukiachana na hicho, hadi daftari lako unaandika jina langu kweli? Ni mapenzi gani ambayo unaleta Kisura?
Kavurugwa na bonge, kusoma shule hataki, bibi anampa makonde.
Bibi yangu mimi hawezi kukuzuru wewe. Kwanza hajasikia hatua hii.
Pambanie elimu yake, apambanie future yake.
Alafu naomba unielewe. Mimi nakupenda, nakupenda kweli.
Mchague sehemu gani kupeleke sehemu nzuri. Mchague mwenyewe sehemu gani kupeleke nzuri ambayo
Yaani kama naiona Tabata ile, nimalize yote ile, kuna mtoto mmoja simuelewelewa. Oya.
Eh.
Leo lazima nikamsomeshe. Leo ile Tabata yote utajua leo kishefa naye.
Ah, basi wewe umeona limepita ofisa, limepita. Don't worry, ondoa shaka kabisa yani.
Mastermind
Baba.
Oya mnyama.
Noma. Ah, sasa bwana hapa kuna majukumu kidogo ya kiofisi nilikuwa najaribu kuyajaza hapa, lakini naona haiwezi kuchukua dakika 20 ndio kwa nishamaliza, na tujiandae tuondoke. Kaka, leo kiwanda chochote unachotaka wewe nielekeze, mimi niko vizuri.
Na bibi yangu hawezi kutufanya sisi tusiwe pamoja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka nilokupenda ni mimi, yani hisia zangu za moyoni zilizokupenda wewe na sio mtu mwingine.
Lakini bado na hisia, mimi
Elewa hilo. Na ndio maana nimepelekea mpaka kwenye madaftari yangu nimekuandika wewe. Basi sijamwandika mwalimu wangu wa hisabati pale nikakuandika wewe.
hisia,
Ndio ujue jinsi gani nakupenda.
Hisia zako zinakupelekea wewe uandike jina langu mimi kwenye daftari lako.
nampenda kweli, nampenda kweli,
Haya, sawa, unanipenda sijakataa. Punguza basi hata kidogo, tenga muda wa kusoma. Usikii. Napata kesi uendi shule. Unapiga chimbo. Kwani una nia ya kunipenda mimi? Au ni mapenzi gani ambayo unaonyesha?
Sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Kwa kuwa nakupenda kutoka moyoni. Nitapata kile unachokitaka. Hapa sitakuja, nyumbani kwako sitakuja.
nafsi yangu inaihurumia, nikitazama sina rupia za kumshawishi Cecilia,
Utakapojisikia wewe kwa muda wako utanitafuta tukutane wapi.
Sikia, mtu wangu anakuja. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya mteja kaja mmoja tu hapa, sijauza.
Kule Kisura kavurugwa na bonge, kusoma shule hataki, bibi anampa makonde. Pambanie elimu yake, Pambanie future yako. Kweli dunia da, walimwengu ni shujaa. Wahenga walishanena, usimdharau mtu.
Ah, usinipigie, usinipigie. Niliona inaita. Tajiri. Usipige.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi na udhaifu wangu mimi, ona sasa navyodharaulika. Kweli dunia da, walimwengu ni shujaa. Wahenga walishanena, usimdharau mtu usiyemjua.